Mara baada ya kuwepo kwa vita kali ya kurushiana maneno kwenye mtandao wa kijamii Instagram kati ya Harmonize pamoja na mzazi mwenzake Kajala, basi Kajala alichokifanya ni kutujuza mpenzi wake mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambayo imewashangaza watu wengi sana. Mpenzi mpya tena bana, imekuwa kama surprise, na haya hapa yalikuwa ni maneno ya kawaida, lakini watu wengi walishangazwa kwa sababu kuna picha ambazo Kajala alishare na sisi kwenye ukurasa wake wa Instagram pale, alafu akasema huyu hapa ndio mpenzi wake mpya wa maisha yake, na akaweka pale swipe left, utakutana na huyo mpenzi wake mpya. So ilikuwa ni story ya kawaida kwa kumuita mpenzi wake huyu ambaye mimi nitamtaja sahi hapa, lakini tatizo ni time ambayo Kajala aliweza kushare na sisi hii story, kwa sababu ni time ambayo iko maneno mengi yanayotujuza kwamba Harmonize pamoja na bibie Kajala bwana, mambo si mambo, yani maji kama yamemwagika hivi. So baada ya hapo Kajala akasema yeye sasa hivi huyu hapo ndo mpenzi wa maisha yake. So ni kama drama fulani heavy, lakini zime make sense. Au vipi mtazamaji, uko tayari mimi nikujuze mpenzi mpya wa Kajala? Noma sana. Ebana, najua inawezekana wewe ukawa ni moja kati ya washikaji ama watu ambao wanaliombea penzi la Harmonize pamoja na Kajala lidumu milele, lakini pia ukawa ni hater pia ambaye unatamani kuona Harmonize na Kajala wanaachana. Kwa upande wako ombea kile ambacho huwa unakiamini. Kama unaamini pia Mwenyezi Mungu huwa anajibu ukimwombea mtu mabaya, basi fanya hivyo. Cha kujuza pia kwamba brother yake, kakake wa kufikia Mwijaku, kuna vitu ambavyo alivizungumza pia baada ya Harmonize pia kuanza kutoa maneno yake ambayo anayatoa. Bana, mambo ni mengi, time ni chache, lakini nafikiri inatutosha pia kufanya kile ambacho tunatakiwa kufanya. Unaweza kunitumia ujumbe wako sasa hivi ukaniambia pia unaitizamia Hot Chamber kutokea wapi, itakuwa safi ile kinoma noma. Kama ni +254 Kenya, mimi nitaenjoy kinoma noma. Kutokea UG Uganda itakuwa fresh. Burundi pamoja na Rwanda tendeni sawa, au vipi bwana? Mi sifikiri kama kuna ubaya kwa hiki ambacho Kajala amekifanya. Basi bwana, ngoja tulimalize hii hapa. Inawezekana pia umekutana na hii story hapa ikawa na kuchanganya hivi kwamba mbona kama Kajala kasema sasa hivi ana mpenzi wake mpya na amewachanganya watu. Basi bwana, jana kupitia ukurasa wake Kajala wa Instagram, wakati kuna story nyingi zikimhusisha yeye kuachana na Makonde na watu wakitujuza pia kwamba hawa jamaa jini mkatakamba amepita hivi, na hii hapa yote ni mara baada ya mtoto wa kizungu Sara mwenye sara zake baada ya kurudi Bongo na kuhitaji mali zake, na tunajua pia kitu gani ambayo inaendelea mahakamani mpaka saa hii hapa. Na Harmonize baadaye akaja kujibu pia kwa kuvujisha chati zake yeye pamoja na Kajala ambazo alikuwa anamjuza pia kwamba sijui anadai vitu gani wakati mimi na yeye tulipoachana nilikuwa na nyumbani kwako Kajala au vipi. Na Kajala baadaye akaja kumuuliza Harmonize kwamba kwa nini, nadhani alikuwa anamhoji kwamba unafanyaje? Harmonize akasema naandika hiyo taraka, kwa sababu kitu kikubwa ambacho anakidai Sara ni taraka kutoka kwa Makonde. Harmonize, unajua taraka ndio ina maamuzi humo ndani. Lakini pia nimeona kuna baadhi ya watu alitoa jibu pia, nafikiri ni Mwijaku mwenyewe, anasema anahisi Sara kama anatumwa hivi na watu ama timu upande wa pili WCB kuja kufanya hiki ambacho anakifanya, kwa sababu kuna time pia Sara amewahi kuonekana akiwa Zanzibar na meneja wake Diamond Platnumz, anaitwa Sallam SK, ambapo walidai walikutana tu kwa ajili ya kuvinjari na vitu kama hizo hapo. So watu wanadai kwamba huenda anatumiwa hivyo. Mwijaku yeye anasema ametumwa na timu Mwambino kutokea kwa Platnumz Chibu kule ili kuja kuvuruga hizi mambo, ili kuhakikisha vitu vinaendelea. Lakini baadaye Mwijaku anasema niwajuze tu kwamba hii ni ndoa ambayo ilifungwa Kiislamu, kwa hiyo hiyo kesi haiwezi kufanyika mahakamani, itafanyika kwa Kiislamu. So sijui, sisi sio wataalamu sana wa hizo mambo bwana. Baada ya hizi mambo zote kutokea, Kajala akasema huyu ndio mpenzi wangu mpya wa maisha yangu. Na baadaye baada ya kuambia watu wa sweep left, hapo ndio drama zilipoanzia, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasubiri pia kumuona mpenzi mpya wa Kajala Masanja, na akiwa kwenye pose moja kali, picha ambazo zimewavutia watu wengi sana. Kuna viatu fulani hivi vya boti boti, nafikiri ameandika sweep to see the love of my life. Na watu wengi wakajua sasa hapa Makonde tayari kabwagwa. Bana, drama zimekuwa nyingi mara baada ya watu kusweep left na kukutana na picha ambayo ameipiga yeye akiwa na mwanawe Paula, na akatujuza kwamba huyu ndiye mpenzi wa maisha yake. Sasa wewe ulikuwa unajua sijui vitu gani, ni kama sisi tu vile ambavyo alikuwa ametuchanganya. So wengi tukasema inawezekana mama kaachwa na Makonde jana tu, sasa hivi ana mpenzi mpya. Bana, kumbe bado Tuko na Makonde. Hebu tuendelee kusubiri mpenzi wake mpya, mpenzi wa maisha yake ni Paula Masanja, na sasa hivi wako na furaha ya kutosha since penzi lake yeye pamoja na Chui limemalizika. Sasa hivi yuko poa na mamake mzazi, naona anaenda mpaka nyumbani kwa Hamo. E bana, ilitoa Hot Chamber. Najua umeenjoy. See you next time.